Atubariki, atuita njooni. Kweli tutaona furaha tukifika kwenye raha kuu, tukisafishwa mioyo yetu na Yesu Mwokozi. Njooni kwa Yesu, fuateni, mpeni mioyo, itikeni. Kweli ni boma ikingalo hatari zozote. Kweli tutaona furaha tukifika kwenye raha kuu, tukisafishwa mioyo yetu na Yesu Mwokozi. Amini Bwana awapenda, amini atawabariki, atawahurumia wote wamjiao yeye. Kweli tutaona furaha tukifika kwenye raha kuu, tukisafishwa mioyo yetu na Yesu Mwokozi.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Karibuni nyote katika ibada hii ya siku ya leo, ibada ya siku ya watakatifu wote. Na tuianze ibada hii katika jina la Mungu wa Utatu, Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Amen.
Amen.
Tunaongozwa na Zaburi ya 77 mstari ule wa kwanza hadi ule mstari wa 20, na tutasoma tukipokezana. Zaburi mlango ule wa 77 mstari wa kwanza hata ule mstari wa 20, na tutasoma tukipokezana. Nimpazie Mungu sauti yangu, naam, nitampazia Mungu naye atanisikia.
Siku ya taabu yangu nalimtafuta Bwana, mkono wangu ulinyooshwa usiku, haukulegea, nafsi yangu ilikataa kufarijika.
Nilipotaka kumkumbuka Mungu nalifadhaika, nilipotaka kutafakari roho yangu ilizimia.
Ulizishika kope zangu na yangu zifunguke, naliona mashaka nisiweze kunena.
Nalifikiri habari za siku za kale, miaka ya zamani zilizopita.
Nakumbuka wimbo wangu usiku, nawaza moyoni mwangu, roho yangu ikatafuta.
Je, Bwana atatupa milele na milele? Hatatenda fadhili tena kabisa?
Rehema zake zimekoma hata milele, ahadi yake imekwisha hata vizazi vyote.
Mungu amesahau fadhili zake, amezuia kwa hasira rehema yake.
Nikisema ndiyo udhaifu wangu huo, lakini nitaikumbuka miaka ya mkono wa kuume wake aliye juu.
Nitayakumbuka matendo ya Bwana, naam, nitayakumbuka maajabu yako ya kale.
Pia nitaitafakari kazi yako yote, nitaziwaza habari za matendo yako.
E Mungu, njia yako i katika utakatifu. Ni nani aliye Mungu mkuu kama Mungu?
Wewe ndiwe Mungu ufanyaye maajabu, uliudhihirisha uweza wako kati ya mataifa.
Kwa mkono wako umewakomboa watu wako, wana wa Yakobo na Yusufu.
Ee Mungu, yale maji yaliyokuona yakaogopa, vilindi vya maji navyo vikatetemeka.
Mawingu yakamwaga maji, mbingu nazo zikatoa sauti, mishale yako nayo ikatapakaa.
Sauti ya radi yako ikawa katika kisulisuli, umeme uliangaza ulimwengu, nchi ilitetemeka na kutikisika.
Sauti njia yako ilikuwa katika bahari, na mapito yako yalikuwa katika maji makuu, hatua zako hazikujulikana.
Uliwaongoza watu wako kama kundi kwa mkono wa Musa na Haruni.
Amen. Tukae. Naomba tuimbe ule wimbo. Wimbo namba 354, mabeti mawili. 354, mabeti mawili. 354 mabeti mawili. Mteteeni Yesu mlio askari, inueni bendera, mkae tayari kwenda naye vitani, sisi hatuchoki, hata washindwe pia, yeye amiliki. Mteteeni Yesu, vita ni vikali, leo siku ya Bwana atashinda kweli. Waume twende naye, adui ni wengi, lakini kwake Bwana tuna nguvu nyingi. Mteteeni Yesu wenye ushujaa, nguvu zenu za mwili hazitawafaa. Silaha ya Injili vaeni daima, kesheni mkiomba, msirudi nyuma. Mteteeni Yesu, vita ni vikali, wengi wamdharau hawamkubali, ila atamiliki, tusitie shaka, kuwa naye vitani twashinda hakika. Tuombe.
Tusimame. Mungu wa neema, umetupa akili ili tukujue wewe, mioyo ili tukupende wewe, na sauti ili tuimbe sifa zako. Tuomba utujaze na nguvu ya Roho Mtakatifu wako ili tuweze kuadhimisha utukufu wako na kukuabudu katika roho na kweli. Kwa Yesu Kristo Bwana na Mwokozi wetu. Amen.
Amen.
Bwana Mungu wetu yuko hapa, yupo pamoja nasi. Tumsujudie, tumche, tumsikie jinsi anavyotufundisha katika neno lake kupitia zile amri 10 akisema, mimi ni Bwana Mungu wako, usiwe na miungu mingine ila mimi. Usilitaje bure jina la Bwana Mungu wako, maana Bwana hatamhesabia kuwa na hatia mtu alitajaye jina lake bure. Ikumbuke siku ya Bwana, uitakase, waheshimu baba yako na mama yako, ili siku zako za kuishi zipate kuwa nyingi katika nchi upewayo na Bwana Mungu wako. Usiue, usizini, usiibe, usimshuhudie jirani yako uongo, usitamani nyumba ya jirani yako, usitamani mke wa jirani yako, wala mtumishi wake, wala ng'ombe wake, wala chochote alicho nacho. Sisi sote msaada wetu ni katika jina la Bwana
aliyeziumba mbingu na nchi.
Wapendwa katika Bwana, tukisema kwamba hatuna dhambi twajidanganya wenyewe, wala kweli haimo mwetu. Tukiziungama dhambi zetu, yeye ni mwaminifu na wa haki hata atuondolee dhambi zetu na kutusafisha na udhalimu wote. Hivyo nawaalika, fungueni mioyo yenu, tumuungamie Mungu dhambi zetu, sehemu ile ya kwanza. Mungu Mwenyezi,
Baba wa rehema, mimi niliye maskini na dhaifu na kuzaliwa katika hali ya dhambi, naungama mbele zako dhambi zangu zote nilizozifanya kwa kuwaza, kwa kunena na kwa kutenda. Nimekukasirisha mara kwa mara, nikastahili adhabu yako hapa duniani na hata milele. Lakini nazijutia dhambi zangu na kutubu kweli, na kusihi kwa rehema yako unihurumie, unihurumie na kuniokoa mimi niliye maskini na mwenye dhambi. Ee Bwana, unisamehe dhambi zangu zote, unipe nguvu ya Roho Mtakatifu wako, nishike mwenendo mpya. Amen.
Yesu Kristo anasema usiogope, mimi ni wa kwanza na wa mwisho aliyekufa na kufufuka kwa ajili yenu. Yeye Bwana wetu Yesu Kristo anasema, wewe uwangu, milima itaondoka na vilima vitaondolewa, bali wema wangu hautaondoka kwako, wala agano langu la milele halitaondolewa, asema Bwana akuhurumiaye. Ungamo hili likiwa ni la kweli na tukitaka kwa moyo wote msamaha wa dhambi, kwa nguvu ya neno lake na kwa agizo la Bwana wetu Yesu Kristo, natangaza kuwa Mungu kwa neema yake ametusamehe dhambi zetu zote katika jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Mungu
amenihurumia, tendo hili kubwa sana, sikustahili jambo hili, nimelipata bure tu. Sasa najua haya yote, sasa najua haya yote, nasifu huruma yake, nasifu huruma yake.
Antifoni na Zaburi ukurasa wa 396, kitabu kikubwa na kitabu kidogo 292. 396 kitabu kikubwa na kidogo 292. Katika Bwana nafsi yangu itajisifu.
Mcheni Bwana enyi watakatifu wake.
Nitamhimidi Bwana kila wakati.
Sifa zake zi kinywani mwangu daima.
Katika Bwana nafsi yangu itajisifu.
Wanyenyekevu wasikie wakafurahi.
Mtukuzeni Bwana pamoja nami.
Na Ilivyokuwa mwanzo, na iwe sasa na siku zote, na hata milele na milele. Amen. Katika Bwana nafsi yangu itajisifu. Mcheni Bwana, enyi watakatifu wake.
Tumwombe Bwana katika amani.
Bwana uturehemu.
E Bwana, tunakuomba amani ya ulimwengu wote na umoja wa kanisa la Mungu.
Bwana uturehemu.
E Bwana, tunawaombea wote wanaingia nyumbani mwako, wanaokuabudu na kukusifu.
Bwana uturehemu.
E Mungu, utusaidie, utuokoe, utuhurumie na kutuhifadhi kwa neema yako.
Amen.
Utukufu ni wa Mungu juu mbinguni.
Amani duniani kwa watu waliowaridhia.
Mungu
Atukuzwe pekee, shukrani zitolewe sababu ya rehema kuu aliyotutendea. Mungu atupenda sana, sababu hii ametupa kutengema na vema.
Bwana akae nanyi.
Akae na roho yako.
Basi kila mmoja mgeukie jirani yake amwambie amani ya Bwana iwe nawe.
Mahali pazuri ndugu wanapokaa, wakipatana vyema na wakipendana, wakipatana vyema na wakipendana. Mapendano hujenga boma nzuri kwao, wakae na amani waliokoka, wakae na amani waliokoka.
Tusikilize somo la kwanza kutoka Injili ya Yohana mlango wa 10. Injili ya Yohana mlango wa 10 mstari ule wa 7 hata ule mstari wa 21. Injili ya Yohana mlango wa 10 mstari ule wa 7 hadi ule wa 21. Maandiko matakatifu yanasema, basi Yesu akawaambia tena, amini amini nawaambieni, mimi ndimi mlango wa kondoo. Wote walionitangulia ni wevi na wanyang'anyi, lakini kondoo hawakuwasikia. Mimi ndimi mlango, mtu akiingia kwa mimi ataokoka. Ataingia na kutoka, naye atapata malisho. Mwivi haji ila aibe na kuchinja na kuharibu. Mimi nalikuja ili wawe na uzima, kisha wawe nao tele. Mimi ndimi mchungaji mwema.
Mchungaji mwema hutoa uhai wake kwa ajili ya kondoo. Mtu wa mshahara wala si mchungaji, ambaye kondoo si mali yake, humwona mbwa mwitu anakuja akawaacha kondoo na kukimbia, na mbwa mwitu wakamata na kuwatawanya. Yule hukimbia kwa kuwa ni mtu wa mshahara, wala mambo ya kondoo si kitu kwake. Mimi ndimi mchungaji mwema, nao walio wangu na wajua, nao walio wangu wanijua mimi, kama vile Baba anijuavyo, nami nimjuavyo Baba, nami nautoa uhai wangu kwa ajili ya kondoo. Na kondoo wengine ninao ambao si wa zizi hili, na hao nao imempasa kuwaleta, na sauti yangu wataisikia. Kisha kutoka wako kundi moja na mchungaji mmoja. Ndiposa Baba anipenda, kwa sababu nautoa uhai wangu ili niutwae tena. Hakuna mtu aniondoleaye, bali mimi nautoa mwenyewe, nami ninao uwezo wa kuutoa, ninao na uwezo wa kuutoa tena. Agizo hilo nalipokea kwa Baba yangu. Kukaingia tena matengano kati ya Wayahudi kwa ajili ya maneno haya. Wengi wao wakasema, ana pepo huyu, tena ana wazimu, mbona mnamsikiliza? Wengine wakasema, maneno hayo si ya mtu mwenye pepo. Je, pepo aweza kuwafumbua macho vipofu? Hili ndilo neno la Bwana.
Tumshukuru Mungu.
Neno la
Mungu takata lililotoka mbinguni, ambalo moto na panga haviwezi kulishinda. Twakushika siku zote maishani na kufani, twakushika siku zote maishani na kufani.
Wapendwa washarika, tusikilize aya ya siku. Siku ya Bwana ya 24 baada ya Utatu, siku ya Bwana ya 25 baada ya Pentekoste inasema, mshukuruni Bwana Baba aliyewastahilisha kupokea sehemu ya urithi wa watakatifu katika nuru. Na tuombe. E Mungu, mwana wako mtakatifu alikuja azivunje kazi za shetani na kutufanya wana wa Mungu, twakusihi utujalie sisi tulio na tumaini hili tuwe watakatifu kama yeye alivyo mtakatifu, ili atakapokuja tena tufananishwe naye katika ufalme wako mtukufu wa milele, kwa yeye Yesu Kristo mwana wako na Bwana wetu. Amen.
Amen.
Tukiri pamoja imani inayotuunganisha sisi na Wakristo wengine wote ulimwenguni, imani ile ya mitume, tukisema: namwamini Mungu Baba Mwenyezi, muumba wa mbingu na nchi, namwamini Yesu Kristo mwana wake wa pekee, Bwana wetu, aliyechukuliwa mimba kwa uweza wa Roho Mtakatifu, akazaliwa na Bikira Mariamu, akateswa zamani za Pontio Pilato, akasulubiwa, akafa, akazikwa, akashuka kuzimu, siku ya tatu akafufuka kutoka kwa wafu, akapaa mbinguni, ameketi mkono wa kuume wa Mungu Baba Mwenyezi, kutoka huko atakuja kuwahukumu walio hai na wafu. Namwamini Roho Mtakatifu, kanisa takatifu la Kikristo lililo moja tu, ushirika wa watakatifu, ondoleo la dhambi, kufufuliwa kwa mwili na uzima wa milele. Amen. Kanisa tukae. Tunapojiandaa kusikia somo la leo, lakini pia tupate nafasi ya kuomba, tutaimba wimbo namba 319, 319. Beti lile la kwanza mpaka lile beti la 4. Yesu unipendaye,
Kwako nakimbilia, ni wewe
ni wewe, Ubavuni mwako maisha yangu nifikishe mbinguni, okoe moyo wangu, ngome nyingine sina, nategemea kwako, usinitupe Bwana, nipe neema yako,
mwako Baba, wewe ngome nina
ninakuamania wenye kuniwezesha, shari wanikingia, vitani wanitosha, nakutaka mpaji, vyote napata kwako, niwapo mhitaji,
wewe nakutaka yote wapo Baba
utanijaza vyako, nao waangukao wanyonge wape nguvu, poza wauguao,
nao wanyonge poza uongoze
uongoze vipofu.
Bwana
Bwana umeniosha moyo kwa damu yako, neema ya kutosha yapatikana kwako, kwako Bwana naona kisima cha uzima kwangu moyoni Bwana bubujika daima, kwako Bwana naona kisima cha uzima mwangu moyoni Bwana bubujika daima.
moyo neema kwako kisima kwako kisima wangu Baba Mungu wetu mwema, Baba, katika jina la Yesu, wewe ni Mungu uliyesema kwa neno lako, niite nami nitaitika. Ni wakati wa asubuhi ya leo tunakuita Mungu wetu tena kwa ajili ya maisha yetu, e Bwana.
Maana haikuwa kwa
Asante kwa neema kwamba umetupa kibali tena kuingia hii madhabahu.
bali ni neema kibali chako
Tunalo neno la shukrani kwako katikati ya kipindi hiki kigumu. Mungu umetupa neema wachache miongoni mwa wengi kupata nafasi ya kuwa hapa.
Asante kwa neema yako, Bali tumestahilishwa na neema yako na Hakuna mwingine zaidi yako.
Waliopata hii neema ya kuingia kwenye hii madhabahu. Tunaombea watu wanaopita kwenye mahangaiko mbalimbali siku hii ya leo, walioko majumbani, tunawaombea neema itokayo kwako.
Tunasogea mikononi mwako muda huu na majira haya, ni muda wa kwenda kusikia neno lako mahali hapa. Neema yako na kibali chako vikapate kutawala katika masikio yetu.
Tunaombea neema jeshi na vyombo vya ulinzi vya taifa hili katikati ya mahangaiko na shida zinazoendelea.
Tunaalika ufalme wako na nguvu zako na uwepo wako juu yetu, maana hatuwezi peke yetu bila wewe Yesu Kristo.
Baba, tunakuhitaji Mungu na nguvu zako.
Tunaalika uweza wako na nguvu zako ndani ya ardhi hii. Anga na ardhi ikatambue ukuu wako na vikatii neno lako.
Tunakuhitaji wewe kwa ajili ya taifa, tunakuhitaji wewe kwa ajili ya nchi hii, tunakuhitaji wewe kwa ajili ya mikoa, tunakuhitaji wewe kwa ajili ya wilaya, tunakuhitaji wewe kwa ajili ya miji Bwana.
Mungu, hakuna mwingine zaidi yako Mungu. Tunaomba nguvu zako na uweza wako vikakae ndani yetu siku zote za maisha yetu. Mungu, peke yetu hatuwezi bila wewe, tunategemea msaada wako.
Mungu, umesema kwa neno lako tukuite nawe
Ili kila mtu
Tushindie zidi ya
utaitika.
akakujue ya kuwa wewe ni Mungu
kushinda, e Bwana,
Tunakuomba e Bwana
mwenye
maana Mungu wewe peke yako
neema yako kwa ajili ya taifa.
ili kila mtu akakujue ya kuwa wewe ni
unastahili sifa na heshima.
Tunaomba neema yako
Mungu
Asante kwa neema na kibali
kwa ajili ya nchi
mweza wa yote.
chako.
yetu.
Asante kwa ajili ya neema na
Tunaishi ni kwa neema,
Tunaachilia damu ya
rehema,
tunaishi ni
Yesu kwenye
maana kibali na
kwa pendo lako, tunaishi ni
taifa hili, kwenye mipaka
kupatikana hapa
kwa huruma zako tu, e
ya taifa hili.
Baba ni kwa ajili ya neno lako.
Bwana.
Tunakuhitaji
Mungu,
Tunaalika ufalme wako na nguvu
Mungu uinuke.
tunakuomba nguvu zako
zako, tunaita uwepo wako ndani ya madhabahu hii,
Tunahitaji amani yako Kristo ikatawale.
uweza wako
tunaita uwepo wako ndani ya neno lako
Tunahitaji amani yako
neema yako
la siku ya leo.
Kristo
ikadhihirike
Tunaomba Yesu
ikatufunike.
Baba, ukaiwezeshe
Kristo akamtumie mtumishi wako
Tumeshaona e Bwana
amani ikapotea katika nchi,
kama chombo chako,
hatari iliyoko
ili
maana peke
katikati ya jamii.
Mungu tukaweze
yake hawezi bila wewe Bwana.
Tumeshaiona hatari
kutembea sawasawa na
Tawala ufahamu wake wa
iliyoko katikati
mapenzi yako,
akili, tawala fahamu
ya taifa.
maana ni kanisa ambalo
Tumeiona
yake Bwana, tawala
linabeba watu
hatari iliyoko kwenye miji
kile kitu ambacho
karibia
mbalimbali.
Mungu unahitaji kuweza
200, lakini hata sasa
Baba,
kusema pamoja na sisi
tuko hata
tunasimama kwa zamu yetu.
asubuhi ya siku ya leo.
10 tuko, ni ishara ya
Tunaalika
Ulitupa neema ya kuwa na
ukosefu wa amani.
ufalme wako na nguvu zako na nguvu
sauti ya
Mungu,
zako
kukupazia asubuhi ya leo,
tunakuomba ukaturejeshee
vikapate
maana umesema kwa
amani ya nchi,
kuambatana pamoja na
neno lako
ili Mungu
sisi Bwana. Nguvu zako na uweza
tusimame katika mwao.
tukakupokee katika roho na kweli.
wako vikae pamoja nasi, uwepo
Ee Mungu uliye hai,
Watu Tunasimama kwa zamu yetu asubuhi ya leo,
Wako na uso wako ukae pamoja nasi tunapoenda
Ingia katika jina
tunaomba neema yako
kusikia
la Yesu.
ikawe juu ya
neno lako mpaka tunapoenda
Mungu,
Tanzania,
kumaliza.
tunasema asante kwa ajili
neema yako ikawe
Kwa neema na
ya neema, asante
juu ya viongozi
kibali chako e Bwana,
kwa ajili ya baraka.
wa
E
usikubali na
Tanzania,
Mungu, neno
usitupite,
neema yako ikawe juu ya
la leo likaende
usitupite asubuhi ya siku ya leo,
watu Tanzania
Mungu kuwa ni msaada kwetu,
ukatuhudumie sawasawa na mapenzi
wanaopita kwenye mahangaiko
likaende kuwa ni huduma,
yako, ukatuhudumie
mbalimbali,
likaende kuwa ni
sawasawa na mapenzi
waliopata
faraja kwetu
yako.
kutumbukia kwenye malango
Bwana.
Kila namna ya
Tunamuomba Mungu
kwa sababu ya hatari.
madhabahu za giza, kila namna ya madhabahu za
ukatufunike, uhakikishe
Mungu uliye hai,
kipepo
unamlinda kaka yetu,
tunawaombea neema.
zinazoweza kujaribu kuweza kuchezea
maana
Mungu uliye hai, tunawaombea
siku ya leo, kwa neema na kibali
lakini Bwana,
baraka.
chako tunakataa na
bado viongozi na
Mungu uliye hai, tunalitia
kuteketeza kwa jina
jeshi.
jina lako,
lako.
E Mungu, wakatende
Tunaalika
maana ni wewe umesema
haki yako,
ufalme wako na nguvu zako zitangulie
ukikuita utaitika,
wakafanye kazi lakini
ndani ya mioyo na nia
nami ni wewe umesema utasimama
wakitenda haki yako sawasawa na
ndani ya mioyo yetu Yesu Kristo.
Tunaomba
mapenzi yako.
Usinyamaze
neema yako
Badilisha
juu yetu, usinyamaze juu
isimame
mioyo yao,
ya madhabahu hii,
kwako, popote
kamata mioyo yao,
usinyamaze juu ya siku ya leo,
walipo, walioko
ibadilishe mioyo yao ikawe ni
usinyamaze juu yetu Bwana.
mafichoni, walioko
mioyo ya nyama,
Kibali chako na
magizani,
wakatende
neema yako vikaendelee
walioko kwenye
wakikujua wewe ya
kutawala siku
vituo vya polisi,
kuwa wewe ndiwe Bwana Mungu.
zote za maisha yetu e Bwana.
makambi ya wanajeshi,
Tembea,
Tunaishi katika pendo
Baba,
simama mwenyewe
lako na kwa neema
tunawaombea neema
katika nyumba za ibada
yako Yesu.
itokayo kwako,
ambapo watumishi wako
Usinyamaze juu yetu,
wapeleke na
watakatifu wako
ukae pamoja nasi toka
viongozi wa taifa hili na
wanakuabudu. Mungu, wakawe
tunaanza mpaka tunamaliza,
nuru ya Roho Mtakatifu wako,
na amani wakikuabudu katika
tukasikie sawasawa
ili
roho na kweli.
jinsi vile
wakasimame kufahamu
Ondolee roho ya hofu,
ambavyo Mungu wewe inastahili siku ya leo.
hofu ya kulikimbia taifa.
wakajua ya kuwa wewe ndiwe Bwana,
Asante kwa neema yako Yesu Kristo.
Mungu uliye hai,
maana
Ni neema
utupaye amani,
umesema mamlaka imewekwa
iliyoje kufikia siku ya leo,
wewe ni
na wewe,
ni neema
chanzo cha amani cha taifa,
na kila mamlaka iliyowekwa
iliyoje Bwana.
wewe ni
Tumeipata neema
na wewe Bwana
chanzo cha amani cha nchi hii.
kutoka kwako, tumeipata neema kutoka
utaisimamia, itatenda
Tunakusihi Mungu ukatulinda,
kwako ya kufika siku ya leo.
haki kwa ajili ya utukufu wa
tunaomba Mungu
Hakuna
jina lako.
ukaonekane,
Tuondolee kila roho
mwingine zaidi yako Bwana.
onekana kwa ajili ya
za fujo, roho za
Tuongoze katika neno lako,
kanisa,
vurugu katika nchi yetu,
tuongoze
onekana kwa ajili ya
ili Mungu
katika hekima yako, tuongoze
taifa.
tuzione neema na baraka zako.
katika tuongoze katika nguvu zako Bwana, tuongoze katika neema yako na kibali chako.
Baba, tunajisogeza kwako kwa ajili ya asubuhi ya leo, tunaomba neema yako ikatufunike,
Wetu, utubariki
Tuko tayari, tumesimama mahali hapa
nguvu zako zikatufunike.
ututunze, utupe
Tumesogea kwa
tukitaraji kusikia neno
neema
ajili ya
lako,
watoto wako
kusikia uso wako Baba, tunakuomba ukatuonekanie.
tukitaraji kusikia injili yako, tukitaraji kusikia sauti yako, tuko tayari kusikia kile ambacho unahitaji.
Baba, tunakuomba ukatufundishe neno lako,
Useme pamoja nasi,
Baba,
ili Mungu
useme pamoja na mioyo yetu,
ninaomba taifa lako
tukaione neema, ili
useme
lilindwe na
Mungu tukaione baraka.
pamoja na maisha yetu, useme pamoja na vijana, useme pamoja nasi Bwana.
Tunafuta na kutengua kila pando lililopandwa wako,
Ardhi na anga
nalibariki
pando la
vikatambue kwamba wewe Mungu uko
taifa hili Bwana.
uharibifu,
mahali hapa, na hewa pia
Tunasimama kwa toba
tunafuta
ikatambue uwepo wako mahali hapa,
kwa ajili ya kila damu
nayaachilia na tunaomba neema
hali ya hewa ikatambue uwepo wako Yesu
iliyomwagika kwenye
na baraka zako
Kristo.
taifa hili.
ziwe pamoja nasi,
Tunasimama kwa toba
Ukatuongoze kwa neema na kibali chako
ili nasi tukauone utukufu
kwa ajili ya kila damu iliyomwagika
katika jina la Yesu Kristo.
wako, ili nasi tukazione
kwenye taifa hili.
Asante kwa neema na
Mungu,
nguvu zako
kibali chako.
ninakusihi,
zikitufunika
Mungu ni wewe
karibu rudisha
katika
yule jana, leo na
mamlaka
jina la Yesu.
hata milele,
kwenye tumbo zako, wewe
Mungu, tunakushukuru kwa ajili ya neema, tunakushukuru kwa ajili ya baraka,
ujuae ndani ya siri ya mioyo yetu, ujuae ratiba ya maisha yetu ya mbeleni, ujuae
mamlaka ya jina la Yesu Kristo.
tunakushukuru kwa ajili ya uweza na mamlaka
Bwana, maana sisi hatujui,
Imesema kwa
zako.
bali wewe
agano lako, kila
Liinuliwe jina lako
unazijua siku za mbele za maisha yetu.
atakayelitia jina lako ataokoka.
utukufu na
Kwa neema na kibali
Nami ninasimama
heshima ni vyako.
chako e Bwana.
kwa sauti
Mungu, tunaomba neema yako
Asante kwa neema yako,
kwa mamlaka ya jina
ikatufunike,
wastahili
lako, kupitia
tunaomba neema yako ikaturehemu,
sifa wewe peke yako.
jina lako Bwana
Jina lako lenye nguvu
nguvu zako zikatufunike,
likatufunike,
lipitalo majina yote
uweza na mamlaka zako
likatupe neema,
likafanye kuamua ndani ya
zikatufunike katika
ili tuone
mioyo yetu na ndani ya maisha yetu.
jina la Yesu, ili Bwana
bali ikawe faida na
Asante Yesu kwa neema yako,
tukaione neema yako na baraka
utukufu wa jina lako.
asante
zako
Ni
Yesu kwa neema na
zikiwa pamoja
katika jina la
kibali chako,
nasi.
Yesu Kristo,
Mungu,
maana haikuwa kwa
Mungu uliye hai,
tunapoenda kusikia neno lako,
akili zetu wala kwa mawazo
utubariki na
kamata
yetu, ni
utulinde.
akili
Kwa
neema yako
zetu, kamata
Kristo Yesu tunaomba na
umetufikisha siku hii ya leo,
ufahamu
kukushukuru.
na sisi
wetu, ili shetani
Maana
tuko tayari kusikia
asipate
umesikia kuomba kwetu.
sauti yako asubuhi ya leo.
kibali cha kutufunga na
Amen.
Asante kwa neema yako Yesu Kristo.
kutuvuruga. Amen.
Amen. Mungu akubariki. Naomba ukae kwa dakika chache tuweze kutafakari maandiko matakatifu. Somo letu la leo, tunapokumbuka habari ya mashujaa wa imani, lakini pia tunapokumbuka historia ya taifa letu kwamba lipo kwenye kipindi kigumu cha uchaguzi. Uliyepata neema kuwa hai mpaka leo uwe na neno la shukurani kwa Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Na usiache kuwaombea wanaopita kwenye changamoto mbalimbali, na mazingira ni magumu, lakini tunamwamini Mungu atatuvusha salama. Somo ni Yesu ni dhabihu ya amani. Yesu ni dhabihu ya amani. Kama kuna sadaka ilitolewa duniani yenye kuachilia amani kwa watu, basi ni ile damu ya Yesu iliyomwagika pale msalabani kwa ajili ya wokovu wa mataifa. Yesu kama dhabihu ya amani anautangazia ulimwengu, anaitangazia dunia, anasema amani iwe kwenu. Amani, anasema amani ni wapayo mimi, sio kama vile ulimwengu utoavyo. Amani ya Mungu ni ya milele, amani ya Mungu inadumu. Bwana Yesu asifiwe. Naomba tutafakari somo kutoka Injili ya Yohana ule mlango wa 3. Injili ya Yohana ule mlango wa 3 mstari ule wa 16 hata ule mstari wa 21. Injili ya Yohana mlango ule wa 3 mstari wa 16 hata ule mstari wa 21.
Mlango wa 16 hata mstari wa 16 hata ule mstari wa 21. Anasema, kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanao pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele. Maana Mungu hakumtuma mwana ulimwenguni ili auhukumu ulimwengu, bali ulimwengu uokolewe katika yeye. Amwaminie yeye hahukumiwi, asiyeamini amekwisha kuhukumiwa, kwa sababu hakuliamini jina la mwana pekee wa Mungu. Na hii ndiyo hukumu ya kuwa nuru imekuja ulimwenguni, na watu wakapenda giza kuliko nuru, kwa maana matendo yao yalikuwa maovu. Maana kila mtu atendaye mabaya huichukia nuru, wala haji kwenye nuru, matendo yake yasije yakakemewa. Bali yeye atendaye matendo, anasema, bali yeye atendaye kweli huja kwenye nuru, ili matendo yake yaonekane wazi ya kuwa yametendwa katika Mungu. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Somo letu linasema Yesu ni dhabihu ya amani. Na tafakari ya Injili ya Yohana, Yohana ni mmoja kati ya wanafunzi wa Yesu, na tunaposoma historia ni mwanafunzi wa mwisho kufa. Ni mwanafunzi wa mwisho aliyekufa kwa ugonjwa wake mwenyewe, lakini alifanyiwa majaribio mengi ya kuuawa. Lakini wanafunzi kadhaa wao waliuawa. Kila mwanafunzi alikufa kifo cha tofauti na mwingine. Wengine walichinwa ngozi, wengine waliwambwa kwenye misalaba kama karibu na moto, wengine walipigwa na vitu kadha wa kadha. Lakini Yohana ndiye mwandishi wa Injili ya Yohana, ndiye mwandishi wa waraka wa kwanza wa Yohana, wa pili na wa tatu, ndiye mwandishi wa kitabu cha Ufunuo wa Yohana. Amefanyiwa majaribio mengi ya kuuawa. Tangu mwanzo kanisa limekuwa likipita kwenye changamoto mbalimbali. Lakini pamoja na hayo, andiko linasema kwa maana jinsi hii, kwa maana kwa jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu. Kwa jinsi ya mateso na mahangaiko ya mwanadamu, Mungu aliupenda ulimwengu. Moja kati ya gharama kubwa za imani ni kumtakia amani mtu mwingine ambaye hata wewe unaihitaji. Kumtakia mtu amani ambaye hata wewe unaihitaji. Kumwambia mtu awe na amani ingawa hata wewe hiyo amani unahitaji. Kumwambia mtu awe na furaha ingawa hata wewe huna furaha. Imani inatuonesha Yesu Kristo alitangaza amani ingawa yeye alikuwa kwenye hatari kubwa ya kuuawa. Yesu Kristo alitangaza msamaha ingawa alikuwa katikati ya watu wasiotaka kumsamehe. Yesu Kristo aliwahurumia wasiotaka kumhurumia. Ndugu zangu wapendwa, tupo katika ulimwengu ambao hatuhurumiani. Tupo katika ulimwengu ambao thamani ya mwanadamu inaendelea kupungua siku kwa siku. Lakini mbele za Mungu thamani ya mwanadamu haipungui. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mungu anapomtoa mwana wake kwa ajili yetu, haina maana alikuwa hampendi au hamuhitaji, bali alifanya hayo kwa upendo mkubwa kwa ajili ya mwanadamu. Alimtoa mwanawe pekee Yesu Kristo, sio kwa sababu hampendi. Alimtoa mwanawe pekee Yesu Kristo kwa sababu ya upendo mkubwa aliyokuwa nao kwa mwanadamu. Mwanadamu ni kiumbe anayependwa na Mungu kuliko wanyama wengine wowote. Na ndio maana mwanadamu hafananishwi na kiumbe kingine. Mwanadamu anafananishwa na Mungu mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Vile ulivyo, vile nilivyo, tumeumbwa kwa mfano wa Mungu. Na mfano wa Mungu wa mwanadamu ni ule utu wa ndani, ni ile tabia ya ndani. Ile ndiyo sura halisi ya Mungu. Na inakuja kuonekana kwenye tabia za kimungu, kutenda mema, kuhurumiana na kuthaminiana. Kumhurumia mwingine Kumtendea mema mwingine, kumsamehe, kumuona bora, kumuona wa thamani. Mungu kwa njia ya Yesu Kristo anaipandisha thamani ya mwanadamu na kuona anastahili wokovu na ukombozi kwa gharama kubwa. Sio mara nyingi tunawapatia watu waliopo kwenye shida vitu bora. Sio mara nyingi tunawapatia watu waliopo kwenye shida vitu bora ambavyo hata sisi tunavihitaji, bali tunatoa vilivyo dhaifu. Na hiyo sio tabia ya Mungu. Na hiyo sio tabia ya Mungu. Kutoa vitu vilivyo dhaifu sio tabia ya Mungu. Mungu anatupatia vitu vilivyo bora. Na kama sisi watoto wa Mungu tunawajibika kutoa vilivyo bora kuwapa wanaohitaji. Bwana Yesu asifiwe. Nimekuwa nikiona hata pale tunapotangaza habari ya kupeleka msaada kwa wahitaji, watu wanaweza kutoa nguo zilizochakaa, viatu vilivyochakaa, tunawapelekea wahitaji wenye shida. Bado hatutimilizi furaha yao kama watu tunaomwakilisha Mungu kwa upendo. Hata pale tunapotoa msaada, tunaweza kutoa vitu ambavyo sisi wenyewe hatuvihitaji. Mungu hakumtoa Yesu Kristo kwa sababu hamuhitaji. Alimtoa kwa sababu ya upendo wa Mungu kwetu. Ndugu zangu wapendwa, upendo wa Mungu kwa mwanadamu ulimfanya amtoe mwanawe wa pekee tena ampendaye. Upendo ulimfanya Mungu amtoe mwanawe wa pekee tena ampendaye, bila kujali ni mwanawe wa pekee. Wakati mwingi unaweza ukabaki na kitu kimoja tena unakihitaji, lakini kuna mtu ni muhitaji zaidi ya wewe. Tupo kwenye nyakati ambazo tunahitaji kuonesha huruma ya Mungu kwa wengine. Tunahitaji kuonesha upendo wa Mungu kwa wengine. Hata kama tunapita kwenye nyakati mbaya, hata kama tunapita kwenye nyakati za hatari, tuhurumiane. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuhurumiana ni tabia ya wana wa Mungu, na kuto kuhurumiana si tabia ya wana wa Mungu. Si tabia ya wana wa Mungu. Haijalishi mtu anapita kwenye nyakati mbaya, muhurumie. Wote tunaweza kupita kwenye nyakati ngumu, lakini tunadaiwa kuhurumiana. Kuhurumiana ni tabia ya wana wa Mungu. Unapomkaribia Mungu kwa dhabihu, kila wakati tafakari upendo wake kwako, ndipo ujihoji nini cha kumtolea. Unapomkaribia Mungu kwa dhabihu, kila wakati tafakari upendo wake kwako, ndipo ujihoji nini cha kumpelekea. Leo tunapokaa katika ibada hii na ibada zote zinazopata nafasi ya kufanyika leo mahali na mahali, kila mahali hofu imetawala. Hakuna mtu asiye na hofu, hakuna mtu asiye na mashaka, lakini Mungu anabaki kuwa anatutangazia amani iwe kweli. Wanadamu tunaweza kutangaziana amani ya muda, lakini Mungu anatangaza amani ya kudumu. Katikati ya hatari, Mungu hutangaza amani. Hivyo unapobeba sadaka yako kumtolea Mungu, uone upendo wa Mungu kwenye maisha yako na utafakari upendo wake kwako, ndipo unaposogea mbele zake kwa sadaka ya dhabihu, uwe na moyo uliojawa na shukrani, kwamba hata kwamba leo ni mzima, kwamba leo umekanyaga tena madhabahu hii, umshukuru Mungu.
Amen.
Wako watu tuliokuwa nao siku chache zilizopita wameuawa. Wameuawa. Wengine tumesali nao Jumapili iliyopita. Wengine tumepanga nao mipango ya Jumapili ya leo kwamba Jumapili tutafanya haya, lakini wamelala. Hawakupenda. Nyakati ngumu taifa linazopitia, wamefika hapo, leo wamelala mauti. Ni wajibu wetu kuwaombea na kuziombea familia.
zilizowapoteza wapendwa wao katika kipindi hiki kigumu. Lakini tukiudhihirisha upendo wa Mungu kwamba bado yeye Kristo ni dhabihu ya amani kwa watu wote. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Viongozi wa taifa wanahitaji amani. Viongozi wa kanisa wanahitaji amani. Viongozi wa familia wanahitaji amani. Viongozi wa dunia wanahitaji amani. Na amani ya kweli inatoka kwa Mungu, si kwa wanadamu. Amani ya kweli inatoka kwa Mungu kwa njia ya Yesu Kristo aliyefanyika dhabihu ya amani, dhabihu inayoishi, inayodumu siku zote. Tunapokumbuka sadaka ya dhabihu ya Yesu Kristo msalabani, tunakumbuka damu yake iliyomwagika, na kila wakati tunapoomba sala na dua, tuwakumbuke ndugu zetu ambao familia zao zimemwagika damu katika nyakati na majira haya. Tumuombe Mungu mwenye neema na huruma azifariji, azilinde familia za wapendwa wenzetu waliobaki, waliopotelewa na wazazi, wadogo zao, mama zao, ndugu jamaa na marafiki. Upendo wa Mungu na nuru ya Kristo iendelee kuziangaza familia hizo hata saa yao ya mwisho. Upendo wa Mungu haukuangalia sura ya mtu, bali thamani ya mwanadamu ni kubwa kwake. Upendo wa Mungu hauangalii sura ya mtu. Upendo wa Mungu hauangalii mali ya mtu. Upendo wa Mungu hauangalii ubora wa mtu. Upendo wa Mungu umefunuliwa kwa watu wote. Ndio maana kwenye Injili anasema, kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu. Upendo wa Mungu haubagui. Na ndio maana unaona upendo wa Mungu upo mpaka kwa vichaa, upo mpaka kwa watu sisi tusiowapenda, lakini Mungu bado anawapenda. Tunapotafakari maandiko tunaona namna ambavyo kulikuwa na wakati ambao Paulo alichukiwa, lakini Mungu alimpenda. Na alipogundua Paulo anachukiwa, Mungu alimuongezea neema ya kufanya ishara ya uponyaji na miujiza. Na watu walipoiona neema aliyopewa walimpa ushirikiano. Mara nyingi tusiowapenda, Mungu huwabarikia neema, na yale tunayoyahitaji tunaanza kuyapata kwa watu tusiowapenda. Hapo ndipo uone Mungu hana upendeleo. Mungu anasema huwakweza, anasema huwapinga wenye kiburi, lakini huwainua wanyenyekevu. Kiburi cha mtu kitamwangamiza mwenyewe, lakini unyenyekevu wa mtu utamuinua kwa utukufu wa Mungu. Ndugu zangu wapendwa, upendo wa Mungu kwa wanadamu hauna mipaka, hauna miezi wala nyakati. Tunawaona kina Meshaki, Shadraka na Abednego katikati ya mateso waliuona upendo wa Mungu. Tunamuona Danieli katikati ya mateso aliuona upendo wa Mungu. Tunahitaji kuuonja upendo wa Mungu kupitia Wakristo walioko duniani leo. Tunahitaji kuuonja upendo wa Mungu kupitia waumini wanaomwamini Yesu Kristo, watuonjeshe ladha ya upendo wa Mungu. Aliyoko madarakani, aliyoko kwenye uongozi, aliyoko kwenye nafasi yoyote, aliye Mkristo anahitaji kuwaonesha watu upendo wa Mungu. Hivyo kila sadaka unapoisogeza mbele za Mungu ina sauti ndani yake. Kila sadaka unapoisogeza mbele za Mungu ina sauti ndani yake. Yaweza kuwa na sauti ya kilio, yaweza kuwa na sauti ya shukurani, yaweza kuwa na sauti ya maombolezo, yaweza kuwa na sauti ya sifa, lakini kila sadaka ina sauti. Kila sadaka ina sauti. Wakati mwingine unaweza ukabeba sadaka yenye nyimbo za shukurani, yenye nyimbo za sifa, lakini Mungu anaiona maombolezo ndani ya sadaka yako. Tunaikumbuka sadaka aliyokwenda kutoa Naamani, ilikuwa imebeba shukurani, lakini ndani yake ilikuwa na maumivu ya mateso ya tauni ya muda mrefu. Hata tunaposimama kumkaribia Mungu kwa sadaka, Mungu anaona kilichomo ndani ya sadaka tunazozibeba.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ingawa Habili alimwaga damu, Kaini alimwaga damu ya Habili, Mungu alisikia sauti iliyokuwa kwenye damu ya Habili. Mungu atasikia sauti yako kupitia sadaka unayoiachilia. Na Mungu akaione sauti ya kulia, Mungu akaione sauti ya kuomboleza kwako. Sadaka ya Habili, damu ya Habili ingali inanena, lakini anasema damu ya Kristo inanena mema kuliko damu ya Habili. Ndugu zangu, ingawa hapakuwa na mtu wa kumlipia kisasi Habili, Mungu alimlipia kisasi. Katikati ya mateso na mahangaiko, anaweza asiwepo mtu wa kukutetea, lakini amini Mungu atakutetea. Katika nyakati ngumu za mahangaiko na tabu, Mungu atasimama na wewe. Ataimarisha imani yako isitindike. Atainua moyo ulionyong'onyea na kuinama. Atafufua vipawa, atafufua na karama. Imani yako isitindike. Anasema yeye yuko pamoja nasi siku zote hata ukamilifu wa dahari, kwa maana ya ukombozi wa sadaka ya damu iliyomwagika msalabani ingali ikinena mema hata sasa. Hivyo ibebe sadaka yako, iambatanishe na maombi yako, na Mungu ataisikia sauti iliyobebwa kwenye sadaka yako na atajua haja ya moyo wako. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kila sadaka unayotoa ina sauti ndani yake. Dhabihu ya damu ya Yesu Kristo imebeba ukombozi wa mwanadamu, imebeba uponyaji wa mwanadamu, imebeba amani ya wanadamu. Kisoma kwenye Isaya anasema adhabu ya amani yetu ilikuwa juu yake, na kwa kupigwa kwake sisi tumepona. Kupona kwetu kunatokana na kifo cha Yesu Kristo. Amani ya ulimwengu, amani ya dunia inatokana na kifo cha Bwana wetu Yesu Kristo. Damu ya Yesu Kristo ingali ikinena mema kizazi hata kizazi. Iruhusu damu inene mema kwenye taifa, iruhusu damu inene mema kwenye kanisa, iruhusu damu ya Yesu inene mema kwenye familia, iruhusu damu ya Yesu inene mema kwenye vyanzo vya mapato yako, iruhusu damu ya Yesu inene mema, maana ndiyo sadaka iliyobeba matumaini kwa ulimwengu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sadaka ya damu ya Yesu Kristo imebeba matumaini kwa walimwengu. Kama kuna kitu ambacho ulimwengu unakingoja kwa sasa, kwa shauku kubwa na kwa hamu kubwa, ni kurudi kwa Yesu. Ni kurudi kwa Yesu. Ulimwengu umechoka na mahangaiko, ulimwengu umechoka, hakuna kinachotupa amani tena, si fedha, si mali, si majumba, si chochote. Kila mmoja anaona hamu na shauku kubwa ya kurudi kwa Yesu. Wote walio navyo havijawapa amani, na wote wasio navyo hawana amani. Amani pekee ni kurudi kwa Yesu, atuchukue katika maisha haya ili tukaishi kwenye ulimwengu mwingine. Ninajua kila aliye na kiu ya kurudi kwa Yesu anaogopa kufa, anaogopa kufa. Lakini anasema baada ya mwili huu kuharibiwa tutamuona Mungu, tutamuona Mungu. Kumbe kuna uharibifu unaokuja kwenye maisha yetu kama njia au kama pazia linalopasuka kuruhusu macho yetu yamuone Mungu. Mateso yanaruhusu udhihirisho wa Mungu katikati ya nyakati na majira mbalimbali. Wana wa Israeli walipopita jangwani, walimuona Mungu kwa njia ya kuletewa mikate jangwani. Ishmaeli na mama yake walipopita jangwani, waliona Mungu yuko pamoja na yeye na wao baada ya kutokea chemichemi ya maji katikati ya jangwa. Haijalishi unapita mahali pagumu, Mungu akakufanyia chemichemi, usinyauke wala usikauke kama mtende katikati ya jangwa. Mungu wa amani atawalisha. Mungu wa amani ajuae mapito, ajuae mahangaiko, awahifadhi mioyo na nia zenu tangu sasa hata uzima wa milele kwa Kristo Yesu.
Amen. Tunakushukuru Mungu wetu mwema, Baba yetu, mfalme wa mbingu na nchi. Liinuliwe na kutukuzwa jina lako Mungu usiyetutoa mawindo kwa adui zetu. Asante kwamba tarehe hii na siku hii umetupa neema kutafakari habari ya sadaka ya dhabihu ambayo uliiachilia kwa ajili ya amani ya ulimwengu. Tunapopita katika nyakati na majira magumu, tunahitaji amani yako Kristo ikatawale ulimwengu, ikatawale taifa, ikatawale miji, ikatawale familia, ikatawale ndani ya mtu mmoja mmoja. Amani yako Kristo tunahitaji. Amani yako Mungu tunaithamani, ionekane kwenye miji na taifa letu la Tanzania. Peke yako Mungu umesalia, ndiwe tunayokupazia sauti. Yawezekana kabisa viongozi hawana majibu, yawezekana kabisa familia hazina majibu, lakini ni wewe peke yako tu tunayekutumainia. Macho yetu yanakuelekea wewe, tunakupazia wewe sauti, kama Daudi alivyosema katika Zaburi ya 77 kwamba haukuruhusu macho yake kufumba. Hali tunayopita hairuhusu macho yetu kufumba, lakini tunakuelekezea wewe, kukutazama wewe, uso wako. Umesema kwa neno lako, niangalieni mimi mkaokolewe enyi ncha zote za dunia. Nasi tunakutazama Kristo Mungu uliye hai, utubariki, utulinde, ututunze, utupe neema, utuwezeshe ili kuketi kwetu kwenye madhabahu isiwe ni hasara, bali ikawe ni faida kwa utukufu wa jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Tunaliombea taifa, tunaombea wote wanaopita kwenye nyakati ngumu, uso wako ukawatazame, ukawalishe na kuwachunga, maana wewe ndiwe mchungaji mwema. Kondoo waliotawanyika, watu waliotawanyika milimani na mabondeni, walindwe na nguvu za kwako. Kwa Kristo Yesu tunaomba na kushukuru. Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tunapojiandaa kutoa sadaka zetu, tutakuwa na chombo kimoja cha shukurani kumshukuru Mungu aliyetupa hii neema kuwa hapa. Lakini pia kama umekuja na sadaka yako ya zaka na ahadi na jengo, utaweka kwenye chombo hicho na Mungu akupe amani. Bwana Yesu asifiwe. Tutaimba wimbo kutoka Tumwabudu Mungu, kutoka Tumwabudu Mungu namba 301. Mungu ni pendo. Uliyejiandaa kwa sadaka, karibu kwa sadaka yako. Wimbo namba 301. Mungu ni pendo,
Apenda watu. Mungu ni pendo, anipenda.
Mungu ni pendo,
Mungu ni pendo, apenda watu.
Yeye
Mungu ni pendo, anipenda.
Sikilizeni
Sikilizeni furaha yangu.
Mungu ni pendo, apenda watu.
Mungu ni pendo, apenda watu.
Haleluya.
Mungu ni pendo, apenda watu.
Mungu ni pendo,
Mungu ni pendo, anipenda.
Nilipotea,
Nilipotea katika dhambi, nikawa mtumwa wa shetani.
mimi Nilipotea,
Nilipotea katika dhambi, nikawa mtumwa wa shetani.
mimi Sikilizeni furaha yangu, Mungu ni pendo, apenda watu.
Sikilizeni furaha yangu. Mungu ni pendo, apenda watu.
Haleluya.
Mungu ni pendo, apenda watu.
Yeye
Mungu ni pendo, anipenda.
Akaja Yesu,
Akaja Yesu kunikomboa, yeye kanipa kuwa huru.
yeye Akaja Yesu,
Akaja Yesu Sikilizeni furaha yangu, Mungu ni pendo, apenda watu.
Haleluya.
Mungu ni pendo, apenda watu.
Yeye
Mungu ni pendo, anipenda.
Sababu hii,
Sababu hii namtumikia, namsifu yeye siku zote.
Sababu hii,
Sababu hii namtumikia, namsifu yeye siku zote.
Sikilizeni
Sikilizeni furaha yangu, Mungu ni pendo, apenda watu.
Haleluya.
Mungu ni pendo, apenda watu.
Yeye ni pendo.
Mungu ni pendo, anipenda.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tulete kwenu matangazo machache. Kwanza tuchukue nafasi hii kuwapa pole kwa changamoto ambayo tumeipitia tokea Jumatano mpaka sasa. Poleni sana.
Asante.
Pole na hiyo changamoto, na tunaona inaendelea, lakini pia tuwape pole wale waliopoteza wapendwa wao katika changamoto hii ambayo tumeipitia, na tunaendelea kumwomba Mungu na tuendelee kumwomba Mungu ili tuvuke salama. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wako ndugu zetu walioko mahospitalini wameumia, wako ndugu zetu walioko mochwari wamekufa, na kwenye mitaa kuna misiba, lakini kwa kuwa bado makusanyiko hayajaruhusiwa, na ndio maana hata sisi tupo kwa uchache huu angalau kumwomba Mungu neema yake iwafunike na ilifunike taifa letu. Sambamba na hilo, tulikuwa tumeweka ratiba kwamba sikukuu ya watoto itakuwa leo na askofu atatutembelea leo, lakini kwa ajili ya haya yaliyotokea tumeyasogeza mbele. Mungu akitupa neema, tutakuwa na askofu Jumapili ijayo na tutakuwa na sikukuu ya watoto Jumapili ijayo, kama Mungu atatupa neema kukawa na utulivu. Bwana Yesu asifiwe. Ni wajibu wetu kila mmoja kuomba na kuomba Mungu aweke utulivu na utengamano kwenye taifa letu. Lakini pia tukumbuke kwamba wiki kesho, Mungu akitupa neema ya utulivu, tutaendelea na sadaka yetu ya dhabihu. Endelea kuiombea. Kumbuka sadaka imebeba sauti, na kama Kristo ni sadaka na ni dhabihu ya amani, ombea sadaka yako ilete amani kwenye familia, ilete amani kwenye taifa letu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sambamba na hayo, niwakumbushe kwamba tutakuwa na hapo mbeleni tutakuwa na kikao cha kikanisa ambacho Mungu akitupa neema tutafanya mwezi huu wa 11 mwishoni, na kitafanyika kule Iringa. Kwa tutakuwa na wachache ambao tutasafiri nao kuelekea kule Iringa kwa ajili ya kikao ambacho ni cha kikanisa, ili tuunganishwe na wenzetu walioko mahali pengine, ili kazi ya Bwana iweze kuendelea kwa mnyororo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Na tuendelee kupata utulivu kama tutatangaziwa leo au kesho kwamba wananchi tuendelee na shughuli za kijamii, basi tutaendelea tena na ibada zetu za kawaida zile za asubuhi na jioni. Kwa kila mmoja mahali yupo, ukisikia tangazo limetangazwa, basi mpigie simu mwenzako kwamba tangazo limepita liko hivi, na tusiache kujuliana hali. Mpigie mwenzako simu ujue yanaendeleaje. Mimi nimekuwa nikipiga kwa baadhi ya watu, nimekuja kumpigia mtu mmoja, simu yake haipatikani, lakini jana mke wake ananipigia, kumbe alipigwa risasi na yuko kule hospitali, alipigwa risasi miguu yote miwili. Kwa hiyo tuendelee kujuliana hali. Unaweza ukafikiri mwenzako yuko salama, kumbe hayuko salama. Tujuliane hali, tupeane taarifa, lakini tusiache kuombeana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Basi baada ya kusema maneno haya, naomba tusimame. Kila mmoja aseme kitu kwa Bwana kwa ajili ya kuliombea taifa na hali tunayopitia. Sema kitu kwa Mungu. Wenzetu ambao hawajapata nafasi ya kuwa hapa wanapita kwenye changamoto.
Wewe uliyepata neema kuwa hapa, basi angalau uwe na kitu umesema kwa Mungu. Uwe na kitu umesema kwa Mungu. Omba Mungu atuhurumie hata kwa dakika chache tulizo nazo. Ni ngumu huko tunakokimbia kimbia kwa hata na dakika 5 za kuomba. Lakini kwamba umefika hapa upate nafasi ya kuomba. Wenzangu, nafikiri mmeona wenzetu jeshi la polisi wamefika hapa kutuona na walidhani tumekusanyika mkusanyiko mkubwa, lakini wameona mkusanyiko wetu sio mkubwa, wameamua kutuacha. Lakini tusinyamaze hivi, tuombe, tumwambie kitu Mungu. Nenda mbele za Bwana Mungu uliye hai,
Baba, tunakushukuru kwa ajili ya neema na kwa ajili ya baraka.
katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, tunaliombea taifa letu la Tanzania, tunaiombea nchi yetu.
Tunakushukuru kwa ajili ya neema yako na baraka zako. Asante Bwana kwa ajili ya siku ya leo ambayo umetupa kibali tena hata cha kupaza sauti kwako kwa ajili ya kuiombea taifa, kwa ajili ya kuiombea nchi yetu.
Tunakuomba Mungu wa huruma, ulihurumie taifa, uhurumie watu wako, uhurumie watu wako, uhurumie e Bwana mahangaiko haya, ili kila mmoja apate utulivu wa nafsi.
E Mungu, umesema mji usiolindwa na wewe wakeshao walinda bure. Nasi tuna imani pasipokuwa na ulinzi wako katika nchi yetu, E Mungu, wanaolinda wote ni kazi bure.
Wape maarifa viongozi wa taifa hili, wape maarifa waliopewa dhamana ya kutuongoza, wape utulivu vijana kwa wanawake, wape utulivu mashirika na taasisi.
Tunaomba msaada, tunaomba ulinzi wako, tunaomba amani, maana hakuna awezaye kurejesha amani zaidi yako wewe mwenyewe. Na ndiyo maana umesema ya kwamba amani ni wapayo ni zaidi ya uwapayo ulimwengu.
Kila mmoja e Bwana ukaweke ndani yake roho ya hofu ya kukuhofu wewe, maana kama hofu yako haitatawala mioyo ya watu wako, hakuna mtu atakayepata utulivu.
Nasi Mungu tunaomba amani kutoka kwako, nasi Mungu tunaomba ulinzi kutoka kwako, nasi Mungu tunaomba baraka yako
Tunahitaji nafsi zetu kushikamana na
Hatuwezi kwa akili
na amani.
wewe
zetu, hatuwezi kwa
Tunaomba amani yako ndiyo ikatawale katika
kupanda kwa kila mmoja roho ya hofu na
tunakuita mahali
mamlaka, amani
unyenyekevu,
hapa, tunaomba msaada wako.
ikatawale kwa viongozi, amani
kukuogopa na kukunyenyekea Mungu uliye
Neema na pendo
ikatawale kwa
hai.
ikaweza kuonekana katika
wananchi, amani
Kajidhihirishe
maisha yetu.
ikatawale kwa kila mmoja
peke yako Mungu uliye mwema,
Tunaomba amani itokayo
mmoja, ili kila
ili yule
kwako ipate kutangulia
mmoja akaweze
mama apokee neema,
Bwana.
kuthamini
ili yule
Tunaomba amani itokayo
mwenzake, kila
baba apokee neema,
Yesu Kristo ipate
mmoja aweze
ili ule
kutawala juu yetu.
kumthamini mwenzake.
uponyaji na uhuisho
He Mungu,
Mungu, hakuna mwingine zaidi yako
wa Roho wako Mtakatifu
tunaomba neema hiyo ili Mungu
Yesu Kristo. Tunanyenyekea mikononi mwako
utakaotusaidia
tukauone mkono wako,
kupitia
kutembea kwenye uwepo
maana
ndugu jamaa na marafiki ambao
wako.
Bwana, hata wana wa
Baba, kwa
wanatokea katika vipindi hivi
Israeli
mamlaka ya jina la Yesu,
katika nyakati hizi.
walipoipuuzia amani uliyowapa,
Tunaomba rehema zako na
tunatamka baraka
tunadhihirisha ni
upendo
asubuhi hii kwa ajili ya
kwamba
wako juu yao
taifa.
walipigwa,
Mungu.
Tunasimama kwa
walitawanyika mpaka pale
Hakuna mwingine zaidi yako.
toba.
walipoiomba
Faraja
Kama kuna mlango
amani
itokayo kwako kupitia katika
wowote
kutoka kwako,
maisha yetu.
umefunguka ili kupanda
mpaka pale walipokulilia,
Faraja itokayo kwako apate kufariji
uharibifu kwenye taifa hili,
nawe Bwana ukaweza
familia mbalimbali
ili
kuwarudisha.
zinazopitia katika vipindi
Nasi
kupanda ukiwa
hivi.
Mungu,
kwenye taifa hili,
Faraja mbalimbali kutoka
yamkini kuna mahala
tunafunga
kwako
ambako sisi
huo mlango kwa
Mungu ipate kupita katika maisha
tumeenda kinyume na
damu ya Yesu Kristo.
yetu Bwana.
mpango wako, yamkini
Mungu, hakuna mwingine
Tunafungua lango la amani
Bwana kuna mahala ambako
zaidi yako.
kwenye taifa hili.
Tunaomba amani yako na upendo wako na utulivu
tumetenda kinyume na
Tunaitakia amani
wako katika maisha yetu.
mpango wako.
taifa hili, tunaitakia
Tunajisogeza
Mungu, kwa neema na
amani
madhabahuni kwako kwa
kibali chako
Jamhuri ya Muungano wa
toba, tunaomba rehema,
unajua tunaendelea kusubiri
Tanzania.
tunaomba baraka, tunaomba
Tunatamka amani kwenye mipaka ya
kile ambacho Mungu
uweza na nguvu zako
taifa hili,
tunajua una uwezo wa kuweza kufanya
zikatufunike.
tunatamka amani kwenye
Tunaomba
katika maisha yetu,
mikoa,
usituache na wala
ufanyaye mambo
tunatamka amani kwenye
usitupungukie.
makubwa na makuu
wilaya,
Tunaomba mkono wako ukawe juu
tusiyoyajua.
tunatamka amani kwenye
Tunaomba
yetu, neema yako
vijiji,
neema na kibali chako
ikawe pamoja nasi,
tunatamka amani kwenye miji,
Yesu Kristo. Hakuna mwingine zaidi yako.
nguvu zako zikatufunike,
Neema na pendo
tunatamka amani kwenye familia.
tukaione
vitokavyo kwako vipate
Maana Kristo ni
baraka yako.
kutangulia katika maisha yetu.
E
sadaka ya
Asante
Mungu, bariki
dhabihu ya
kwa ajili ya neema na
kanisa lako, bariki
amani.
rehema.
Kama Yesu ni
watumishi wako, bariki wachungaji
Asante kwa ajili ya maarifa
sadaka ya dhabihu ya amani,
wako, mbariki kila mmoja
Mungu, tunaomba njia ya
tunaomba ikawe
mmoja, bariki viongozi
amani.
amani kwenye taifa, naomba
wa nchi, ukazidi
Yesu Kristo,
ikawe amani kwenye
kuwafunika, ukazidi
amani kwa ajili ya jamii zetu
familia.
kuwalinda,
ili tupate
Damu yako Kristo
ukazidi kuachilia
kuhesabiwa haki.
ikanene, ikatufungulie
neema juu yao, ukazidi kuachilia
Tunaomba amani itokayo kwako, ile
vipawa vingi vya neema
baraka juu yao,
ambayo Yesu alileta ulimwenguni,
vya kukujua wewe,
ili Bwana wakauone
ndiyo ambayo
maana umesema
mkono wako, ili Bwana
itakatawale katika nchi yetu ya
mjue sana
wakaione
Tanzania.
Mungu ili uwe na amani.
neema yako
Mungu, tunaomba amani
Nasi tunaomba
katika jina
itokayo kwako,
kukujua wewe
la Yesu. Mungu,
maana hatuwezi
ili amani yako
tunakushukuru kwa maana
peke yetu bila wewe.
ikatutawale,
unaenda kutenda,
Uletaye amani ni wewe Yesu
ili amani yako
tunakushukuru kwa maana
Kristo.
ikatufunike.
unaenda
Funika
Mungu, hakuna mwingine
kutushirikisha,
watoto wako
zaidi yako. Tunaomba amani
tunakushukuru kwa maana
tuliojifundisha hapa.
itokayo kwako.
unaenda kutuongoza.
Kumbuka
Neema yako Mungu
Bariki mipango ya
ndugu jamaa na marafiki
ikatutunze,
kanisa, bariki
Yesu Kristo, maana kuna wengine
neema yako Mungu
mipango ya nchi,
ambao
ikatusaidie,
maana Bwana
wameshatwaliwa katika ulimwengu huu wa
ili yule mama akakirimiwe vipawa,
tumeingia katika uongozi mpya,
kuna wengine ambao wanateseka
ili yule baba akakirimiwe
lakini Mungu pasipo wewe
katika maeneo,
vipawa.
sisi
kuna wengine ambao
Simamisha
hatuwezi jambo lolote.
wanateseka katika afya,
kila kelele katika ulimwengu wa
Tunaomba
kuna
roho,
toba kwa ajili ya
wengine ambao wanateseka wamekaa
kelele
viongozi,
katika
za nguvu za giza
yamkini kuna maamuzi
hospitali wakihitaji uponyaji kutoka kwako.
zinazovuruga amani ya
Mungu,
walioyafanya kinyume
taifa,
tunahitaji nguvu zako Yesu
na mpango wako. Tunaomba
zinazovuruga amani ya
Kristo.
toba kwa ajili ya
vijana,
Amani yako ikapate
wananchi,
zinazovuruga utulivu wa
kutawala katika mikoa,
yamkini yako maamuzi
taifa. Baba,
amani yako ipate
walioyafanya
ninakusihi kwa
kutawala katika nchi yetu
wakidhani yanaweza
mamlaka ya jina la Yesu,
Tanzania,
kuwasaidia,
kila mmoja
amani yako ipate
lakini
ukapokee
kutawala katikati ya
Mungu ni kinyume
kitu,
viongozi wetu
na
tamka
Yesu Kristo, amani
mpango wako.
kufikiri wako
E Mungu, tunaomba
yako ipate kutangulia katikati ya viongozi
Tunaliombea taifa letu amani, tunaliombea
uturehemu, tunaomba utuhurumie,
Tuhurumie Yesu tunasema tumeenda
taifa letu amani,
tunaomba amani yako ikawe juu yetu,
kinyume na Tuhurumie Bwana
tunaliombea vyombo vya ulinzi na
tunaomba ukamguse
tukishindwa kusimama kwa zamu
usalama vya
kila mmoja mmoja.
yetu na kuomba.
taifa hili, jeshi
Tunaungana na watakatifu
Tuhurumie Yesu tukishindwa
la anga,
wote
kusimama
jeshi la ardhi,
walioko majumbani,
kwa ajili ya damu na kuweza kuomba.
jeshi la majini,
Mpaka amefika hatua hii
walioko katika mahekalu Bwana,
tunaliombea neema,
tunajua Yesu tunasema tumeenda kinyume na
ambao Mungu wanautafuta
tunaliombea amani
wewe.
Tunaomba rehema zako na pendo lako Bwana.
Wapokee wahifadhi, wapokee watunze, wapokee walinde, wapokee wainue madhabahuni pako, walindwe na nguvu zako madhabahuni pako, watetewe na nguvu zako.
Tuwatazame kwa jicho lingine. Maana unasema neno lako linasema, njoni kwangu ninyi nyote mliolemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Nasi tunakimbilia kwako e Bwana, tukiomba amani iliyoweza kupotea katika mioyo yetu, amani iliyoweza kupotea katika nchi yetu ya Tanzania, amani iliyoweza kupotea katikati ya familia mbalimbali, amani iliyoweza kupotea katikati ya ndugu jamaa na marafiki, ikarejeshwe tena kwa upya wako e Bwana.
Ninawaombea neema watu wa taifa hili, ninawaombea amani watu wa taifa hili, ninawaombea umoja watu wa taifa hili, ninawaombea ushikamano watu wa taifa hili, kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti.
Maana hata neno lako linasema yaliyoliwa na marumaru, yaliyoliwa na nzige, yaliyoliwa na parare yatarejeshwa kwa upya.
Ikawe amani kwenye taifa, ikawe amani kwenye miji, ikawe amani kwenye mikoa, ikawe amani kwenye kanisa.
Yesu, tunanyenyekea mikononi mwako tukiomba amani iliyoweza kuliwa, amani iliyoweza kupotea, amani iliyoweza kupotezwa na baadhi ya watu e Bwana, tunaomba ipate kurejeshwa tena kwa upya, maana hatuwezi peke yetu bila wewe Bwana, tufanye kwa upya jinsi wewe upendavyo, maana hata neno lako linasema pia, ulimwambia Yeremia, Yeremia, nenda nyumbani kwa mfinyanzi, utamuona mfinyanzi anavyofinyanga chombo, kile kilichoharibika anakifinyanga tena kwa upya wake.
Tunatamka amani e Bwana, na haki yako ikadhihirike, amani yako e Bwana ikalifunike taifa. Wape hekima viongozi wa taifa hili kutenda haki, ili amani yako ikatawale. Wape hekima katika kuamua, wape hekima katika kuongoza, ili amani yako ikatawale. Tunakuhitaji wewe kwenye kituo, tunakuhitaji wewe katika taifa hili.
Na njia kumuuliza tena, je, siwezi nikawafanya wana wa Israeli jinsi vile mfinyanzi huyu anavyofanya hivi vyombo, kile kilichoharibika anakifinyanga jinsi apendavyo, jinsi atakavyoona yeye katika macho yake.
Nchi hii ni mali yako, nchi hii na watu wake ni mali yako, na wewe ndiye uwezaye kanisa, ndio wewe uwezaye kutuliza dhoruba zote zinazoendelea.
Na tunanyenyekea mikononi mwako tukiomba, e Bwana, tuko tayari kufinyangwa tena kwa upya.
Kama Bwana ukiondoka kwenye taifa hili, kama utukufu wako ukiondoka kwenye taifa hili, hatuko salama.
Ifinyange nchi yetu ya Tanzania, ifinyange nchi yetu ya Tanzania, ifinyange nchi yetu ya Tanzania, wafinyange viongozi wetu wa nchi hii, finyanga e Bwana, maana tunaomba amani itokayo kwako.
Na ndio maana tunakuhitaji nguvu na nguvu zako na udhihirisho wa nguvu zako.
Tunajua kile kilichoharibika kina uwezo kufinyangwa tena kikawa tena kwa upya wake Bwana.
Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, heshima na utukufu wako vikurudie, maana peke yako unastahili.
Tunaliitia jina lako mahali hapa e Bwana, tunaliitia jina lako mahali hapa e Bwana. Kuna uwezekano katika mti uliokatwa kuweza kuchipua tena, na tunanyenyekea mikononi mwako.
Wewe uliyetuumba maumbile na majira haya na nyakati. Tunaliombea taifa, tunaliombea kanisa, tunatamka amani kwa ajili ya kila nchi.
Tunaomba amani iliweza kupotea katika nchi hii ikarejeshwa tena kwa upya. Tunaomba amani iliyopotea Bwana ikarejeshwe tena kwa upya, maana hatuwezi kwa akili zetu, tunategemea msaada wako, tunategemea nguvu zako, tunategemea uwepo wako ndani ya nchi, na ijulikane kuwa wewe Mungu upo katika hii nchi, na ijulikane kuwa wewe Mungu upo katika familia ya majonzi, na ijulikane kuwa wewe Mungu upo katika mikoa yetu hii, na ijulikane kuwa wewe Mungu upo katika kila changamoto zinazoweza kutokea katika maisha yetu.
Amani ambayo shetani ameweza kupanda ndani yake, ili Mungu utukufu wako ukaonekane, ili naye akatende sawasawa na mapenzi yako. Haijalishi ni dini tofauti, lakini Bwana, kinachohitajika ni tabia za kimungu kukaa ndani yake. Mungu, tunakuomba tunajua ipo mipasuko katika uongozi, imo mipasuko katika majeshi, ipo mipasuko katika sehemu mbalimbali, lakini Bwana, tunaomba neema yako ndiyo ikatawale.
Tunaomba msaada wako na nguvu zako e Bwana, nyamazisha kimya kila viashiria vinavyovunja amani katika nchi yetu hii ya Tanzania. Tunaomba rehema zako na pendo lako liendelee kutawala.
Tunaomba nguvu zako ndizo zikatawale katika jina la Yesu.
Tunaomba neema yako na pendo lako viendelee kutawala.
Rejesha amani, rejesha amani ya nchi, rejesha amani kwa kila mmoja mmoja, ili Baba tukauone utukufu wako, maana tunajua mtesi wetu ni Ibilisi Shetani ambaye anapanda roho kinyume na mpango wako.
Yesu, tunaalika nguvu zako na uwezo wako vipite katika mioyo ya watu wako e Bwana, ukarejeshe kila kilichopotea, ukarejeshe kila kilichopotea, ukarejeshe kila kilichopotea, ukarejeshe kila kilichopotea, ukarejeshe kila kilichopotea.
Nasi Mungu tunang'oa kila pando iliyopandwa kinyume na mpango wako.
Mungu, hakuna mwingine zaidi yako. Tunaomba neema na rehema zako inyike kila kuitwapo leo, ile neema inaweza kuonekana juu yetu, ile ambapo Mungu ukaonyeshe katika watu wako e Bwana.
Mungu, ninaomba neema yako, tunaomba ukatupe kibali cha kukubalika, tunaomba ukatupe kibali juu ya kanisa lako, likakubalike kimataifa, likakubalike kwa taifa, likakubalike kwa viongozi, likakubalike kwa kila mmoja mmoja katika jina la Yesu, amen.
Asante kwa neema yako. Tunaalika ufalme wako na nguvu zako, tunaalika ufalme wako na nguvu zako. Asante Yesu kwa neema yako.
Salamu Yesu
Bwanangu, wewe uzima wangu, nimekujia naleta vyote ulivyonipa, ni moyo na mwili wangu, hata na mawazo yangu, ndiyo heshima yangu.
Tuombee matoleo. E Mungu mwenye neema na rehema, umemtoa mwanao pekee Yesu Kristo afe kwa ajili ya dhambi zetu, ili tupate kuhesabiwa haki na kuwa warithi washiriki wa Roho Mtakatifu. Tunakuomba uyapokee matoleo haya tukuleteayo sasa, na miili na roho zetu viwe dhabihu iliyo hai ya kupendeza na takatifu machoni pako, kwa Yesu Kristo mwana wako na Bwana wetu. Amen. Nimrudishie Bwana nini?
Kwa ukarimu wake wote alionitendea,
Nitakipokea kikombe cha wokovu
na kulitangaza jina la Bwana.
Ee Bwana, hakika mimi ni mtumishi wako,
Umenifungua vifungo vyangu,
nitakutolea dhabihu ya kushukuru.
na kulitangaza
La Bwana.
Mwenyezi Mungu Baba wa milele, ulijalie kanisa lako ulimwenguni mote umoja na amani. Uliimarishe linapoteswa kwa ajili ya jina lako na kulijalia kuwatangazia mataifa yote injili yako ya twakusihi. Wabariki wachungaji na wahudumu wote wa kanisa lako, hasa mkuu wetu wa kanisa na maaskofu na kila mmoja anayetumika madhabahuni pako, ili kundi lako kwa uaminifu walichunge. Ukawabariki wote wanaolitumikia kanisa, twakusihi. Ulimwengu wote ubariki wanapokuwa katika mahangaiko na mateso mbalimbali. Wabariki wote waliokusanyika hapa leo kuabudu, pamoja na ndugu zetu wote wasiokuwepo hapa ambao wamekumbwa na changamoto mbalimbali. Wajalie wote wasioamini kweli yako, pamoja na waliojitenga, maskini na wenye njaa na mahitaji mbalimbali. Wote tunategemea mkono wako wa neema ukunjuliwe, nasi tupate kupokea kutoka kwako. Baba Mungu wa upendo, moyo wako unabubujika huruma kwa uumbaji wote. Tunawakumbuka na kuwaweka mikononi mwako wagonjwa wote popote walipo. Wasaidie na kuwaletea uponyaji wako wa moja kwa moja na hata kupitia wauguzi na madaktari. Mwaga Roho Mtakatifu wako juu ya wote wanaoishi na maradhi yasiyo na dawa ya kuponyesha, pamoja na familia na marafiki zao. Waokoe kutoka hofu na maumivu, na uwasaidie kujua kwamba wao ni wako mwenyewe. Mungu uliye chanzo cha vipawa na karama zote nzuri tunazopewa na wewe, mwanao Yesu Kristo aliyokusanya watoto wadogo katika mikono yake akawabarikia. Tusaidie kuwafahamu vijana wetu katika ukuaji wao na ufahamu wa ulimwengu wako. Tupe kuwahurumia wanapopata majaribu na kukwama. Tufundishe kuwatia moyo wanapotafuta ukweli na thamani ya maisha yao. Tuwezeshe kuthamini mawazo yao na kuwafariji wanapokuwa katika msongo wa mawazo. Hivyo basi, kwa pamoja tutazame ulimwengu mzuri kuliko tunaofahamu. Ee Mungu uliye asili ya wema wote, tunakushukuru kwa ajili ya karama na uweza wa kufikiri na nafasi ya kupata elimu. Bariki mashule na vyuo vyetu pote nchini, ili mashuleni na vyuoni pawe mahali pa kujifunza na salama. Kwa Kristo Yesu Bwana wetu tusikie. Baba yetu uliye mbinguni,
Jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama yanavyotimizwa huko mbinguni. Utupe leo riziki yetu, utusamehe makosa yetu kama nasi tunavyosamehe waliotukosea, usitutie majaribuni, bali utuokoe na yule mwovu, kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu na hata milele. Amen.
Bwana akae nanyi.
Akae na roho yako.
Tumhimidi Bwana.
Tumshukuru Mungu.
Yesu Kristo anasema, mimi ndimi mchungaji mwema. Mchungaji mwema hutoa uhai wake kwa ajili ya kondoo. Yeye Yesu Kristo aliyefanyika sadaka ya amani, awabarikie, awalinde, awaangazie nuru za uso wake na kuwafadhili popote mtakapokuwa, katika jina la Mungu wa Utatu, Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Amen.
Amen. Amen.
Sababu
Hii namtumikia na msifu yeye siku zote. Sikilizeni furaha yangu, Mungu ni pendo, anipenda.
Tukae.
Yesu asifiwe.
Amen.
Tumefika mwisho wa ibada yetu ya leo. Tunamshukuru Mungu hata kwa dakika tulizopata nafasi ya kuabudu. Lakini popote unapokuwa usiache kuomba. Usiache kuomba, usiache kuwaombea wenzetu ambao wamekwama. Kuna changamoto bado kwenye maeneo tofauti tofauti, kule Soweto, kule Kagera, Ilemi kule bado kuna changamoto, na bado huku mtaani ulinzi unaendelea. Kwa hiyo niwatakie tu siku njema na neema ya Mungu iwafunike. Tunapotoka tusitembee kama kundi, tutembee mmoja mmoja na tusimame. Mungu aliyewaleta awarudishe tena kwa amani na mwenende kwa amani ya Bwana. Amen.
Amen.
Bwana u
Sehemu yangu, rafiki yangu wewe, katika safari yangu
rafiki, katika